Na mgogoro kule, alafu ardhi yetu ambayo iko salama, hakuna mwekezaji aliyevamia, hakuna mtu aliyevamia. Leo hii tunakuja kugawaje wakati bado hatujaleta ile iliyo kule?
Wananchi wa kijiji cha Makuyuni wilaya Monduli mkoani Arusha wamemlilia mkuu wa wilaya hiyo Joshua Nassari wakitaka kutatuliwa kwa changamoto ya mgogoro wa ardhi uliokuwa ukihusisha uongozi wa kijiji, wananchi na halmashauri ambao umedumu kwa takribani miaka 13.
Sisi tunakuomba hapa leo, simama na wananchi mheshimiwa. Sisi tunakuomba simama na wananchi, au uongo jamani? Simama na wananchi. Hii viwanja 210 ipigwe panga.
Eneo hilo lenye viwanja 210 linaelezwa kupimwa kwa gharama 60,000 kwa kila kiwanja, huku wananchi hao wakionyesha hofu kupewa watu wengine kama ilivyotokea kwenye eneo la viwanja 3,000 lililopo eneo hilo.
Wamepima viwanja 210. Katika kupima viwanja 210, kila kiwanja kimepimwa kwa shilingi 60,000. Sasa katika kuganya, katika haya masuala ya upimaji mambo ya viwanja, kukatokea watu wenye interest. Na nataka niseme kumetokea watu wenye interest kwamba hawajashirikishwa. Walitaka kuihost hii ardhi waje waigawe, waifanye kama hizi eka 3,000 hapa. Mheshimiwa, nataka nikueleze kuna viwanja hapa vilipimwa eka 3,000, 1,500 kwa ajili ya makazi. Mpaka leo kuna majina ya hewa, yani ghosts, majina ambayo hayaeleweki.
Kwanza waliotumika kupima eneo hile ni watu ambao sisi hatujui, si watu wa ndani ya halmashauri yetu. Alafu hatujaletewa sisi kama wananchi tuje tujadili sisi tukubaliane. Tukaja kwa katika hatua za ukusanyaji wa pesa kupitia wananchi hao. Kuna wao watu wanaosemekana mabalozi, watu 48 wamechenga hela mkononi. Tukasema hawa watu utaratibu mmechukua utaratibu upi huu mliotumia? Ni utaratibu wa gani? Majibu tunayopatiwa tunaambiwa subiri wakati wa siasa, kama unataka mwenyekiti wa kijiji uje ukae hapa. Lakini ninajua kwamba mimi ni mwananchi na ni wajibu wangu kuhoji chochote kile ninachoona ndani ya kijiji ninachoishi mimi.
Waziri Juma Hatibu ni afisa ardhi katika halmashauri ya wilaya Monduli. Yeye anaufahamu vipi mgogoro huu?
Kuhusiana na swala hili la ardhi, wana mamlaka ya kufanya kile walichokifanya, lakini si kwa namna ambayo wao wanaweza wakafanya kwamba mpimaji yeyote anaweza akaingia ndani ya halmashauri pasi na kuwa na kibali na ridhaa ya halmashauri ya wilaya ya Monduli. Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Kwa hiyo walifanya sahihi au kufanya sahihi
hawakufanya sahihi
kisheria,
kisheria. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niongeze kitu kimoja kuhusiana na masuala ya upimaji. Kuna kibali cha upimaji ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, ni survey form namba 72 kama sijakosea, ambayo inasainiwa na mpima wa wilaya.
lakini walikuwa na mamlaka ya kufikia maamuzi kama ameenda mkutano mkuu wa kijiji sahihi kabisa, ndivyo?
Walikuwa na mamlaka ya ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi,
Okay. Na sheria inaruhusu kutumia wapimaji binafsi, kwa sababu tumewatumia mara kibao huko nyuma, tumewatumia Meru, tumefanya kama najiuliza.
inaruhusu.
Akitatua changamoto hizo katika mkutano uliowakutanisha wananchi hao ukilenga kusikiliza na kutatua kero mbalimbali, mkuu wa wilaya hiyo Joshua Nassari amewataka wananchi kuwa na maelewano mazuri na ushirikiano baina yao pamoja na viongozi, huku akiagiza kuendelezwa kwa mchakato wa urasimishwaji wa viwanja hivyo katika ngazi mbalimbali.
Ndugu yangu wa ardhi hapo, mtaalamu ameshauri vizuri na uzuri, kasema tangu mwanzo kwamba mchakato huku kijijini au ana uhalali wake umefanyika vizuri. Hilo nashukuru, kwa sababu ningeambiwa kwamba huku kijijini mchakato wa kufanyika kisawa sawa, ningevunja mchakato, ningesema mwanze huu. Lakini mwenyewe ameniambia, akaniambia kisheria kijiji, mkutano mkuu na nini na muhtasari wake na kukubaliana, hilo limeenda smooth. Kitu pekee ambacho naye amedoubt ni kwamba amesema ofisi yao kama jicho haijafanywaje, haijashirikishwa. Naye anajua naye akishirikishwa kama jicho anakuwa jicho kwe au namna gani? Kwa na mimi nakubali kwamba alipaswa afanywaje, tendaji kazi ifanyaje, lakini wakati kazi inaendelea bwana afanywaje? Exactly. Washirikishwe waone jambo gani linaloendelea huko, wajue, kwa sababu siku nyingine akiulizwa inabidi aandikie jambo taarifa yeye. Ndio custodian wa ardhi kwenye wilaya yetu, si ndivyo? Mimi nikitaka kujua habari ya mipaka kote na mgogoro na Longido huko na wapi, nimemfuata yeye, au si ndivyo? Mheshimiwa, hilo ulifuatilia kwa ukaribu, na mimi nimekuja hapa na afisa tawala wangu yuko hapa, Wanawakilisha ofisi ya DAS. Na unajua kwamba ofisi yangu inaingia kwenye finance kupitia ofisi ya DAS, au si ndivyo? Kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo nenda nalo, jenga hoja yako, na mimi nitaongeza hapo nguvu kwa sababu nimekuja nimelisikia kwa wananchi wenyewe. Au sivyo? Kwa mimi naomba zama hizi za awamu ya sita sio zama za migogoro migogoro. Na kwa nini nawaambia hivi? Nawaambia hivyo kwa sababu fedha inashuka kisawasawa. Tokeni kwenye migogoro. Kuweni kitu kimoja. Pangeni maendeleo yenu pamoja. Haya mengine ya nafasi za kisiasa ni Mungu anatoaga.
Naitwa Juma Athumani Aidan, ni mkazi wa kijiji cha Makuyuni. Kwa kweli mgogoro huu wa ardhi umetupelekea kwa muda mrefu sasa. Awali ya yote, awamu ya kwanza tulikuwa tuna eneo ambalo ni eneo la kijiji, eneo tengefu. Tumekubaliana mbele ya mkutano mkuu wa kijiji kwamba eneo hilo wapewe baadhi ya mabalozi na litakalobaki wapewe vijana. Kwa hivyo tumepitisha mchakato huu ukaenda kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji imekaa ikachakata kwa kina na baadaye ikaletwa kwenye mkutano wa kijiji, na mikutano hii imekaa zaidi ya mara tatu. Taimu ya mwisho tulikubaliana kwa pamoja kwamba eneo hili lipimwe na wapimaji wa kampuni binafsi, kwa sababu viongozi wa afisa ardhi wetu mteule wamezidiwa na kazi kufuatana na Monduli ilivyokuwa kubwa. Hivyo wananchi kwa pamoja tukakubaliana ni vizuri serikali ya kijiji itafute kampuni yoyote ambayo inaweza kutusaidia ili mradi iwe imesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Mchakato huu ulikwenda hivyo na time ya mwisho serikali ya kijiji ikaleta mbele ya wananchi na tukakubaliana kwamba kila ploti moja iliyopimwa iuzwe kwa shilingi 150,000 na ni special kwa vijana na mabalozi tu. Hatima hapo baada ya watu watatu au wanne wakazuka kupinga na kwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya na hatimaye wameenda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Na leo tunashukuru ni tarehe ambayo kijiji hiki hatutakisahau. Amekuja mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake nzima ya wilaya pamoja na wataalamu wote wa wilaya. Kwa kweli ametutendea haki, amekitendea haki kijiji chetu, na leo anaondoka hapa tukiwa hatuna mgogoro, ametuacha salama na ardhi hii imerudishwa kwenye serikali ya kijiji ili kijiji kiweze kuwagawia wale watu ambao ni walengwa wa maeneo yale.